Leo tutazungumzia tatizo la shinikizo la juu la damu au pressure kama inavyojulikana kwa wengi. Kwa nini ni muhimu kuzungumzia tatizo la pressure? Ni kwa sababu tatizo la pressure limeonekana kusababisha madhara yanayoweza kupelekea vifo pamoja na ulemavu wa kudumu. Madhara hayo ni pamoja na kiharusi, shambulizi la moyo, kushambuliwa na kufeli kwa figo pamoja na madhara mengineyo. Tatizo la shinikizo la juu la damu limetafsiriwa kupitia Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Afya Duniani, ambapo pale mgonjwa atakapopimwa na kukutwa presha yake imezidi 140 chini ya 90, basi huweza kutambulika kama mtu ambaye ana tatizo la presha. Kutokana na ukubwa wa tatizo la presha duniani, ambapo imeonekana watu zaidi ya bilioni 1 wameathiriwa na tatizo la presha, katika nchi yetu karibu asilimia 26 ya Watanzania wamegunduliwa wakiwa na tatizo la presha kupitia tafiti mbalimbali, na katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, kwa wagonjwa wanaohudhuria kliniki mbalimbali tumegundua zaidi ya asilimia 65 ya wagonjwa wakiwa na maradhi ya presha. Na pia kupitia matukio mbalimbali ya upimaji wa bure katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, tumeweza kugundua watu wengi sana wanaishi na tatizo la presha pasipo kujua. Kutokana na ukubwa wa tatizo hili, hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kupitia Shirika la Afya la Dunia. Shinikizo la juu la damu au presha kwa asilimia kubwa halina dalili zozote. Kwa hiyo watu wengi ambao wanagundulika wakiwa na shida ya presha kupitia hatua mbalimbali, kupitia juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali pamoja na mashirika mbalimbali ya kimataifa, wagonjwa ambao wana tatizo la presha wamekuwa wakigundulika katika matukio mbalimbali yanayohusisha upimaji wa presha wa hiari. Kwa mfano, kupitia matukio ya taasisi ya Jakaya Kikwete kama maadhimisho ya Sabasaba. Kwa wale ambao wanaweza kupata dalili, ni wanaweza kufika hospitali kwa sababu ya maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo, uonaji hafifu, maumivu ya kifua, pamoja na wale ambao hufika hospitali wakiwa na dalili zinazoendana na madhara yaliyosababishwa na ugonjwa wa presha. Kunakuwa hakuna kisababishi, na hii ni asilimia 90 mpaka 95 ya wagonjwa wanaogundulika na tatizo la presha wanakuwa hawana kisababishi chochote, na mara kadhaa hii imeonekana kuwa kwa kiasi kikubwa katika watu ambao familia zao wameathiriwa na tatizo la presha, watu wenye umri kati ya miaka 35 mpaka 55, watu ambao wana uzito uliokithiri, wanaotumia vilevi, wanaotumia sigara na watu ambao hawashiriki katika mazoezi ya mwili. Aina hii ya ugonjwa wa shinikizo la juu la damu huweza kuepukwa kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja ni kushiriki mazoezi, ulaji wa chakula ambacho ni pamoja na matunda, mboga mboga, wanga kwa kiasi kidogo, kuwa na uzito mdogo, kuachana na ulevi, kuachana na uvutaji wa sigara, pamoja na kujifunza namna ya kuishi na mashinikizo mbalimbali ya kimaisha, yaani stress.